Mambo vipi? Karibuni sana kwenye kipindi chetu kizuri na pendwa sana cha Simulizi ya. Simulizi ya ni kipindi ambacho tunazungumzia vitu mbalimbali, maisha ambayo yanatuzunguka, mikasa ambayo inatuzunguka kila siku, iwe ni nyakati za furaha ama za huzuni. Yote utakuja utayapata hapa hapa kwenye Simulizi ya. Na leo ninaenda kukupa simulizi ya binti moja ambaye anaitwa Jennifer. Na mkasa wa Jennifer ni pale tu ambapo Jennifer anaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye tayari ana mke wake ama mwanaume ambaye ameoa, lakini mwisho wa siku anakuja kujikuta amepoteza kila kitu chake. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jennifer ni binti wa miaka 32, hakubahatika kuolewa, lakini anajikuta anaingia kwenye mahusiano na mkaka mmoja ambaye anaitwa Mike. Mike ni mvulana ambaye ameoa na ana mtoto mmoja, lakini wakati wanaanzisha mahusiano alimwambia ukweli Jennifer kwamba ameoa na ana mtoto mmoja. Lakini Jennifer kwa kuwa alitokea kumpenda mkaka huyu, ilibidi akubali na kuweza kuendelea na mahusiano yao. Na walikaa kwenye mahusiano yao takribani zaidi ya miaka 6. Ni watu ambao tayari walikuwa wameshazoeana na wamekaa kwa muda mrefu kama mke na mume. Lakini Jennifer ilibidi hamuulize Mike kwa nini kuna tofauti kati ya mke wake na ikiwa hajaachana naye, lakini kwa nini ameamua kuanzisha mahusiano na yeye. Lakini kitu ambacho Mike alimwambia Jennifer ni kwamba mke wangu hana akili ya maisha. Ni pale ambapo naweza nikampatia pesa mtaji, nikamfungulia biashara fulani, lakini mwisho wa siku haleti matunda yoyote na biashara inakuja inakufa. Kwa hiyo hawezi kuendelea na kuishi na mwanamke wa namna hiyo. Kwa hiyo anahitaji mwanamke ambaye atakuwa na akili ya maisha. Kwa hiyo Jennifer alikubaliana naye na ilibidi atumie nafasi ile ili aweze kumwaminisha Mike kwamba yeye ni mke sahihi kwake. Na kweli walibahatika kupata kununua viwanja 7, takriban 7, na walifanikiwa kujenga nyumba 4. Na huyu mwanaume kazi zake zilikuwa sana ni za kusafiri. Kwa hiyo inafikia hatua pale ambapo anasafiri kunakuwa hamna msimamizi, ikiwa Jennifer alikuwa anafanya kazi yake na sio biashara, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni fulani. Kwa hiyo ilibidi amuombe aache kazi ili aweze kusimamia biashara zake pale ambapo inatokea yeye anasafiri. Na Jennifer kwa kuwa anampenda huyu mwanaume ilibidi akubaliane naye. Na baada ya hapo aliweza kusimamia hizi biashara na zikawa zinaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo Jennifer alijitoa kwa hali na mali kusimamia zile mali zote, na ilifikia hatua kwamba katika vile viwanja ambavyo walinunua pamoja wakawa naye amechangia kwa nafasi yake kwa ajili ya kujenga. Na alifanikiwa kujenga zile nyumba 4 ambazo walikuwa nazo na viwanja vingine ambavyo walikuwa navyo. Kwa hiyo alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kwenye kuwa pamoja na huyo mwanaume, kwa sababu aliamini mwisho wa siku atakuja kuwa mume wake. Lakini mambo yalipokuja kuwa magumu zaidi ni pale ambapo Jennifer mume wake Mike alipotoka kwenye harakati zake, aliporudi nyumbani, ilibidi aongee naye, akamwambia mpaka sasa hivi ni tumeshaishi muda mrefu, na wewe kama mwanaume na mimi kama mwanamke inabidi tufuate taratibu zote ambazo zipo. Mike akamwambia hilo sio tatizo, nitafanya hivyo. Kwa hiyo Mike baada ya kama wiki 2 alimchukua Jennifer na kumpeleka kwa wazazi wake. Lakini baada ya kumpeleka kule wazazi wake walimkubali. Lakini cha ajabu zaidi ni pale ambapo wazazi wa Mike walikuwa wanamwambia mkwe wao ambaye ni Jennifer kwamba yule mke wake wa kwanza hawampendi, yule mwanamke ambaye amezaa na Mike kwamba hawampendi, ni mwanamke ambaye ana ubinafsi sana. Kwa hiyo Jennifer alichukua nafasi hiyo ya kujiona tayari yeye ni kama mke kwa Mike. Basi walifanikiwa kurudi, lakini baada ya muda ilibidi Jennifer aongee tena na mwanaume wake ambaye ni Mike kwamba mpaka sasa hivi haujaachana na mke wako, na mimi na wewe tunaishi sasa hivi takriban ya miaka 6. Inabidi tufanye harakati za ndoa, sawa, umenipeleka nyumbani kwenu, lakini inabidi mimi na wewe tuanzishe familia. Lakini cha ajabu Mike anamwambia kwamba kuachana na mke wangu nipe muda kwanza nifikirie. Sasa Jennifer anauliza, kufikiria sawa, unafikiria nini ikiwa tayari umeshasema yule mwanamke humuhitaji tena, na mpaka sasa hivi tumekaa kwa muda mrefu sana na tumefanya mambo mengi sana. Kwa nini useme ufikirie? Kwa nini useme nikupe muda? Yeye Mike akamwambia kwamba sawa, kumwacha sio tatizo, lakini naomba nipe muda, nitafanya hivyo na kila kitu kitaenda sawa. Basi Jennifer hakuweza kumkatalia, ilibidi amwambie tu sawa, na maisha mengine akawa yanaendelea. Lakini baada ya muda, kwa sababu mwanaume safari zake zilikuwa ni za kusafiri safiri, ghafla wakati wako njiani wanasafiri, mume wake pamoja na wafanyakazi wake wengine, huyu mwanaume alianza kuumwa ghafla pasipo mke wake kujua, na hakuwahi kumwambia kama kuna shida yote ambayo yuko nayo, alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo baada ya kuumwa, kwa sababu alikuwa katika sehemu nyingine anaelekea sehemu nyingine, ilibidi safari ya Mike waihairishe na kuweza kumrudisha tena huku kwa ajili ya kumfanyia matibabu, kwa ajili ya kumpeleka hospitalini. Basi waliweza kufika pale wakamfanyia vipimo, lakini ilikuja kugundulika kwamba Mike ana uvimbe kwenye shingo yake, na baada ya muda ikaja kugundulika kwamba huo uvimbe ilikuwa ni kansa ambayo ilikuwa inamsumbua na ambayo ilikuwa inakula taratibu taratibu mpaka imefika hatua hii. Kwa hiyo Jennifer aliweza kupata hizi taarifa na aliweza kuwafikishia ndugu zake na Mike. Lakini cha ajabu zaidi ni pale ambapo Mike alikuwa hataki hata mke wake ambaye amezaa naye haje kumuona kwa madai ya kwamba yeye ndo amemloga, kwa madai ya mwanaume kwamba yule mwanamke wake wa kwanza ndo amemloga. Kwa hiyo ni kweli mwanamke wake hakuweza kufika pale, wakaendelea na matibabu, lakini kwa wakati huo wote ambaye alikuwa anahangaika na matibabu yote kumwangalia alikuwa ni Jennifer, kwa sababu ni mtu ambaye alishajipa matumaini kwamba huyu ndo atakuwa mume wangu. Kwa hiyo alihangaika naye sana pasipo mke wake huyu wa kwanza ambaye amezaa naye kujua chochote ama kufika pale, na hakukuwa na taarifa yote ambayo alikuwa anaipata, kwa sababu mume mwenyewe alikuwa amekataa huyu mwanamke asifike pale. Lakini baada ya kumhangaikia sana, kutoa sana gharama zake, haikuwa ni mapenzi ya Mungu yeye kuendelea. Na siku ya siku Jennifer alipokuwa ameenda nyumbani, anakuja kurudi kwa ajili ya kumwangalia na kumpa zile huduma tofauti tofauti ambazo zinahitajika kwa mgonjwa, anakuja kupata taarifa kwamba Mike amepoteza maisha. Kwa hiyo kwa wakati huo Jennifer hakujua nini cha kufanya. Ni wakati mgumu sana ambao alikuwa ameupitia, ni wakati mgumu sana ambao alikuwa hajategemea kama kuna wakati ambao unaweza ukafika wa namna hiyo. Lakini sasa cha kushangaza ambacho hata Jennifer mwenyewe anapata, yani hajui ni nini ambacho anaweza akakifanya kwa wakati ule, ni pale ambapo wakati yeye anamuuguza mwanaume wake, mume wake hospitalini, ndugu wa mwanaume ambaye ni mama yake na Mike pamoja na ndugu zake wengine, iliwabidi kwamba watoke kule na kwenda nyumbani kwa Mike kwa ajili ya kwenda kuchukua nyaraka zote ambazo zinahusiana na kuondoka nazo. Kwa hiyo baada ya pale ya Mike kufariki, maiti ikaja ikachukuliwa na kwenda kupelekwa pale ambapo alikuwa anaishi Mike kwenye nyumba yake. Lakini cha kushangaza pia ni pale ambapo mama yake mzazi na Mike alikataa msiba usifanyikie pale. Mwanamke huyu Jennifer alikuwa hajui nini cha kufanya, kwa sababu alibaki anamtoa kila kitu kwake, anaona kama ni ndoto, na hakuweza kuweka kipingamizi chochote ikiwa hana ndoa na Mike, hajazaa naye. Na ukiangalia katika mali zake zote, nyaraka zake zote, kitu ambacho alikuwa anakiandikisha ni kuandika jina la kwake yeye mwanaume pamoja na jina la mtoto wake. Kwa hiyo mali zake zote zilikuwa zina jina la Mike pamoja na mtoto wake, kwamba endapo hata kama itatokea kama hivi ambavyo imetokea, labda Mike amefariki, basi mtoto wake anaweza akalisi kila kitu. Basi baada ya mama yake yeye kutaka ule msiba usifanyikie pale, alimchukua mtoto wake na kwenda kufanya mazishi nyumbani kwao. Lakini pia Kitu ambacho kilimuumiza sana Jennifer ni pale ambapo aliambiwa hata kwenye mazishi ya mume wake ama mwanaume wake ambaye aliishi naye ndani ya miaka 6 asionekane, yani asikanyage kabisa pale nyumbani kwa kina Mike. Mwanamke pia hakufanya hivyo, alibaki tu nyumbani anahuzunika. Basi ni kweli kule mazishi yaliendelea na wakamaliza kila kitu na kila kitu kikawa kimeenda sawa, wakapumzisha Mike. Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi ndugu wa mwanaume ambaye ni mama wa mwanaume ambaye ni Mike, ilibidi waje mpaka pale anapokaa Jennifer, ambapo ni nyumba ambayo alikuwa amejenga wote na ni nyumba ambayo Jennifer alikuwa ametumia nguvu kubwa sana katika kuchangia kwenye ule ujenzi. Basi walipofika pale wakamwambia kwamba tunahitaji nyumba na kila kitu ambacho kipo ama kila kitu ambacho kimeandikishwa kwa jina la mtoto wetu. Jennifer hakuwa na cha kusema wala hakuwa na cha kufanya, kwa sababu ukiangalia nyaraka zote ambazo zilikuwepo pale zilikuwa kwa jina la Mike pamoja na mtoto wake. Lakini kitu cha kushangaza pia ni pale ambapo Jennifer, no, mke wa Mike wa kwanza anapewa kipaumbele zaidi kusimamia nyaraka zote ambazo zilikuwepo za Mike. Yaani kwamba walikuja wakaungana kati ya mama mkwe, ndugu wa Mike pamoja na mke wake wa kwanza. Lakini kumbuka ndo huyu ambaye alikuwa anamwambia Jennifer kwamba yule mwanamke hatumpendi, hatumhitaji, ana ubinafsi. Lakini wakati huu mgumu ambao anaupitia sasa hivi Jennifer, watu wote wamemzunguka, wakamgeuka na kuwa upande mmoja na mwanamke wake huyo wa kwanza. Kwa hiyo mali zote, nyaraka zote ilibidi awe nazo huyu mke wake wa kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo Jennifer hakuwa na cha kufanya, kwa sababu kuanzia nyumba, vile viwanja vyote ambavyo alikuwa navyo, kampuni ambayo alikuwa anaisimamia, hivyo vitu vyote walikuja wakamnyang'anya. Na mpaka sasa hivi Jennifer anasema kwamba hana kitu chochote ambacho yeye anakimiliki. Na ikiwa hawa ndugu wa mwanaume ilifikia hatua kwamba watoto wote yeye ndo anawasomesha, anawalipia ada, lakini leo hii wema wake wote umekuja umefutika na wameweza kumnyang'anya kila kitu. Na mpaka sasa hivi Jennifer anasema kwamba hana kitu chochote ambacho yuko nacho. Kwa hiyo unaweza kuona ni mikasa ambayo tunaipitia. Umeweza kuona Jennifer anapitia wakati gani mpaka kufika kutupatia stori hii ambayo pia anahitaji ushauri kwa namna moja ama nyingine. Tunaweza kujifunza kupitia kisa hiki cha Jennifer. Kama sisi wanawake tunakuwa tunapitia changamoto nyingi sana ambazo tunakuwa nazo kila siku. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza. Katika mkasa huu wa Jennifer tunaweza kuona ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya katika maisha yetu. Sawa, inaweza ikawa ni mapenzi kwa Mike kutokana na alivyomwamini na kutokana na jinsi mke wake ambavyo alimwambia, alimsimulia kuhusiana na mke wake. Kwa hiyo tunatakiwa tuchanganue akili zetu kwa haraka. Lakini hata kama ni mapenzi, hakikisha tu kwamba endapo kama unafanya jambo na mpenzi wako ama na mume wako, kwamba angalia katika mikataba, katika sahihi zote ambazo zinawekwa, je, kwamba na wewe anakuweka kipaumbele. Kwa hiyo haya yote ni mikasa ambayo tunakuwa tunaipitia kila siku. Lakini vile vile kama nani mama mkwe ambaye ni mama wa Mike, kama angekuwa labda Jennifer na mtoto amezaa na Mike, sidhani kama labda angefanya hichi ambacho ameweza kukifanya, kumkataa Jennifer kwamba hamjui kabisa na kuchukua kila kitu chake na kwenda kumkabidhi mke wake wa kwanza ambaye alikuwa amemkataa tangia mwanzoni. Kama angekuwa labda hana ndoa naye ama amezaa naye, sidhani kama angeweza kufanya hichi ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo mkasa wa Jennifer unatufundisha vitu vingi kwamba tunatakiwa tuwe makini sana katika maamuzi yetu. Na vile vile wanawake tunatakiwa tujifunze kwamba sio kila mwanaume ambaye atakupeleka kwa mzazi wake basi ndo tayari amekuoa, kwa sababu anakuwa hana harakati zake zingine, na wewe utaweka uaminifu wako mkubwa sana kwake yeye, lakini kumbe mwenzako anaweza akawa na vitu vingine, ama ndo kama hichi ambacho kimemtokea Jennifer kwamba alimwamini sana Mike, lakini mwisho wa siku maisha yake yalikuja kuishia hapo, na sasa hivi hana chochote cha kufanya.
Kwa sababu aliweka nguvu zake nyingi sana, mali zake zote, pesa zake nyingi sana aliweza kuwekeza kwenye vitu vya Mike. Lakini cha ajabu ni kwamba Mike katika kila nyaraka ambayo alikuwa nayo alikuwa anaweka sahihi yake, yani anaandika jina lake pamoja na jina la mtoto wake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Jenipher kwa hapo hana kitu chochote ambacho anaweza kukimiliki. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze sana kila siku. Kama una maoni yako yoyote ambayo unaweza kumshauri Jenipher kwa namna moja ama nyingine, ama tunaweza kushauriana kwamba nini tufanye wanawake, basi unaweza kuweka comment yako hapa na kila mmoja ikawa faida kwake ama kwa manufaa kwake, kwamba hajue anapambana vipi ama anajitenga vipi katika changamoto kama hii, ama tunaepuka vipi kwenye changamoto kama hizi. Kwa hiyo usisahau pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Utakapokuwa umefanya hivyo, basi utaweka comment yako, tutapitia pale na kila mmoja wetu ambayo atakuwa anasoma pale, basi zinaweza zikaja kumsaidia, kwa sababu kuna mtu unakuta ndo anapitia kipindi hiki ambacho kama hichi ambacho kimemkuta Jenipher, lakini hajui nini cha kufanya, ama unakuta kwake anaona kawaida, lakini kupitia kipindi hichi na simulizi ya Jenipher unaweza kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kujifunza, na kwa kuweka comment yako basi unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo unaweza kumfanya mwanamke mwingine ama msichana mwingine atakapoona hajui nini cha kufanya. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuwe wote katika kipindi kingine cha simulizi ya. Usisahau sana kuwa kwenye episode itakayofuata.